That's true, man. Sasa nikutane kitu. Prince Amigo ni mwimbaji wa taarabu ambaye kwa muda sasa watu wanafahamu kulingana na kazi ambazo tayari ameshazifanya. That's true. So kupitia E-News, kama una kumbukumbu nzuri, Abdul Misambano alisema kwamba Amigo bana ni kama msanii fulani hivi ambaye akitoa ngoma za taarab huwa hazidumu muda mrefu. Yeah. Sasa Prince Amigo amepiga story na E-News, anasema kwamba kauli ya Abdul Misambano ni kama kumkosea heshima hivi, kwa sababu yeye akifanyaga ngoma zinakaa muda mrefu na ana uhakika huo. Yeah man, piga story na kunyosha maelezo live kupitia E-News. Amigo.
Kwenye hilo nitampinga kwa sababu mimi nimeachia nyimbo Mama Hiari mpaka sasa hivi bado imesimama. Sawa? Na nyimbo inaitwa Acheni Porojo. Ndo yani ndo bakora sasa hivi. Redio zote wanaitumia sana hiyo nyimbo. Mama inaitwa Acheni Porojo. Kwa hiyo sidhani, labda sijui anazungumzia nyimbo gani ambayo nimefanya ikapotea. Mimi sijawahi kufanya nyimbo ambayo imepotea. Nyimbo zangu mpaka sasa hivi kwa hiki kizazi, nyimbo zangu mimi bado zipo. Kwa kizazi hiki cha mziki wa modern, nyimbo zangu bado zipo. Na ndo pendwa sana. Za moto zimesimama.
Kwamba nyimbo zako ambazo umezifanya Prince Amigo ndo nyimbo za taarab pekee zinazopendwa kuliko wasanii wengine wote wa taarab.
Mimi nazungumza, wewe umeniuliza swali mimi na mimi najibu kama mimi. Hawa wengine ni wao wenyewe wanajua kama ni vipi. Ni mimi na deal na washabiki wangu kwamba mimi naamini ninachokifanya kipo kwa washabiki wangu. Mimi washabiki wangu wanapenda nyimbo zangu, wananipenda mimi mwenyewe, the way ninavyoishi nao, the way ninavyozungumza nao. Kwa hiyo sio kwamba eti nyimbo zangu mimi peke yake ndo zinapendwa na washabiki wa taarab. Mimi na washabiki wangu, na Maritego na washabiki wake, Doko na washabiki wake, kila mtu ana washabiki wake. Kwa hiyo
Kwa hiyo Misambano anakosea kusema kwamba ngoma zako si ngoma za kudumu, yani hazina ujumbe wa kuishi miaka 20, 10.
sijasikia kama kazungumza hivyo.
Na nimemfanyia interview na akasema kabisa kwamba Amigo ni role model wangu, lakini anachokosea nyimbo zake hazina ujumbe wa kudumu. Sasa hivi mnakaa tu.
Kiukweli Mama wa Hiari sidhani kama kuna mtu alishawahi kufikiria kuandika nyimbo kama hiyo toka wao wanaanza miziki, ambao ndo tunasema ma icon wetu kwenye mziki wa taarabu. Toka wao wanaanza mziki, Mama wa Hiari hakuna aliyeandika, wameimba. Sasa huwezi kuniambia kwamba eti nyimbo yangu mimi haina mashiko mpaka dakika hii, eti kwamba tunaandika nyimbo hazina ujumbe. Jamani, Mama wa Hiari tushazoea mamama mitaani huko ambao wanawalea watoto waliowakuta. Utasikia yule mama anaromba, kumbe kuna mamama maskini Mungu kama Khadija Kopa, ndo mama yangu ambaye nimefanya hiyo nyimbo. Nilimwangalia yule bi mkubwa jinsi ninavyoishi naye, nikagundua kumbe mama wanaowalea watoto japo hawajawazaa wao, kumbe nao pia wanastahili kuimbwa. Sasa utaniambiaje nyimbo ambayo haiwezi kuishi? Ni nyimbo ambayo nimeangalia mbali, inaishi na itaishi na bado inaishi.
Kwa hiyo hapa kakosea, Misambano kakosea.
Hapa atakuwa kanikosea kwamba mimi sio nyimbo zangu eti kwamba ujumbe hazina ujumbe wa kudumu. Sasa hebu angalia albamu yangu ya kwanza inaitwa Mama Hiari. Albamu ya pili ndio hii sijaipa jina. Wallahi nakwambia hivi, tafuta albamu za bendi yangu ya First Class Modern Taarab kama utarudisha nyuma au ku next. Namheshimu nampenda kwa sababu yeye ndo alikuwa kioo changu yani. Yeye na Mzee Yusuf ndo alikuwa tunawaangalia, lakini ndo alikuwa namba moja yangu mimi. Sababu hata nikiimbaga watu wasema, "Yule mtoto Misambano," kipindi hicho niko Segere. Kwa hiyo kwa hapa kidogo toka kateleza. Mkubwa naye lazima asaishwe. Hapa kaka mkubwa Misambano umeteleza. Mimi nyimbo zangu zinaishi na zitaishi. Ukiangalia hata zile nyimbo ambazo niliandikiwa na Mzee Yusuf, Domokaya 100% Full Shangwe, mpaka sasa hivi watu wanataka nitoe remix, Tiba ya Mapenzi. Hii ya sasa hivi kwenye bendi yangu First Class Mama Hiari kuna Acheni Porojo na bado kuna nyimbo inakuja, hiyo ndo yani hiyo sijui wataongea nini. Na sidhani kama kuna mwimbaji wa taarabu atataka tena kuimba mziki.
Ukiachana na hiyo issue, pia story ambazo zilikuwa mjini wiki kadhaa zilizopita ni kwamba mzee Yusuf anarudi tena kwenye game. So anarudi kuifufua jahazi, anarudi kufanya kazi kama solo au ni aje ni aje. Hasa hizo story zikafanya tupige issue mbili tatu na Prince Amigo, tukamuuliza je, ana uwezo wa kurudi jahazi kufanya kazi kama jinsi ambavyo ilikuwa anafanya zamani? Amesema kwamba hatorudi jahazi hata kama mzee Yusuf atarudi kwenda kuifufua ile bendi, na alichokisema kwamba for now ni bora achane na mziki kuliko kurudi jahazi. You know man. That's a story kutoka E-News, Prince Amigo.
Mzee Yusuf karudi mzee.
Mzee sikarudi kwenye dini asikie kaachia dini.
Nani kasema?
Si tumeona kaswida yake sijui ya Ramadhani, si ndio hivyo? Ile ni project ya kaswida mimi ninavyojua. Kisi sidhani kama ipo kwenye muziki. Sijui kwa sababu sijafanya mawasiliano naye na muda sana. Kwa hiyo sidhani kama kweli amerudi kwenye muziki. Ninachojua ni kwamba yeye amefanya tu kaswida na ndo nimeona imetoka. Yeah.
So alivyotangaza kurudi hajakutafuta kukwambia lolote?
Hajanitafuta. Alikuwa anaongea na watu wengine tokea mimi hajanitafuta.
Wajahazi.
Nilikuwa naongea na meneja Haji Mabovu, ndo nadhani ndo mtu ambaye alikuwa sometimes ana zile feedback ananigea, bwana baba yako 1 2 3 4, naambia fresh dua hivi na hivi, unajua eh? Lakini mimi mwenyewe nikaa nimeconcentrate na mambo yangu. Sasa mimi
Lakini wewe kama mwanajahazi bado hujatafutwa kwamba bwana tunataka tujenge ile jahazi lilobomoka.
sio jahazi.
Asi ulikuwa.
Mimi nilikuwaga East African Melody, nikaenda jahazi. Kwa hiyo bendi zote hizi zangu mimi sio mwana jahazi wala sio
Sasa tuongelee jahazi. Sasa hivi hata akisema mjenge jahazi, kwa sababu alilibomoa Mzee Yusuf.
ngumu sana, ngumu sana kwa sababu tayari nisha invest kwenye bendi yangu miaka 3, nimewekeza, nimepoteza hela nyingi sana, nimepoteza nguvu nyingi sana kwenye bendi yangu. Leo hii siwezi kuacha bendi yangu kurudi tena nikaende kutumikishwa na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nitastick kwenye njia yangu ambayo nimeichagua kwa sasa.
Hata kama Mzee Yusuf anataka kujenga jahazi alolibomoa.
Nadhani wapo watu wengi sana anaweza akafanya nao, lakini kwa mimi binafsi hapana, ni bora hata niache kabisa.